Nchi hii inatutegemea sisi kuitetea. Unaweza ukakuta mfanyakazi labda amechukuliwa hatua, amefanya kosa fulani, chama kitakuja na mwanasheria wake kitafanya utaratibu wa kumtetea na kinaweza kikamsimamisha mwanasheria akaweza kumtetea sana yule mtumishi. Lakini ukiangalia kwa undani kabisa, labda mtumishi yule kwa kweli hakutenda wajibu wake. Sasa mimi nipende kuchukua fursa hii kuwaasa hasa viongozi wa vyama vya wafanyakazi, tunapokwenda kutetea, tutetee kwa haki. Maana yake kwa namna hiyo tunakwenda kuboresha utumishi wa umma. Panalalamikiwa kama maadili yameporomoka. Maadili kuporomoka sio kwa vijana peke yake, hata kwa sisi watumishi. Tunaambiwa tufike kazini saa 1:30. Unakuta mwingine anafika saa 2:30, saa 3, na imekuwa ni kawaida kabisa katika maofisi yetu. Kwa kuwa na mimi ni mtendaji na kazi yangu ni kusimamia utendaji, ni waase watumishi wenzangu katika mabaraza haya tusijadili tu masuala ya kwamba kuna hapa hapajawekewa bajeti ya kutosha. Tuongee pia yale mapungufu ambayo katika maeneo yetu ya kazi yametufanya tusifikie malengo ambayo tulipangwa tuyafikie. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya uzalendo katika nchi yetu, kwa sababu hayupo yeyote wa kuweza kwenda kurekebisha hapo, na tusiporekebisha tunajihujumu sisi wenyewe. Maana yake tunahujumu nchi yetu na serikali yetu.
Swala la maadili kazini hilo nalo limekuwa likizingatiwa, maadili yamekuwa yakizingatiwa na kila mtumishi amekuwa akielekezwa nini cha kufanya, na endapo inatokea, kwa sababu sisi ni binadamu na hawa waliopo watumishi wote ni binadamu, wapo wachache ambao kiasi kidogo wamekuwa kikiuka. Sisi kama chama cha wafanyakazi tumekuwa tukikaa nao hata kabla ya kufika kwenye management.
Na kwa upande wetu sisi tumepokea hiyo hotuba kama ni maelekezo, na siku zote tunapopokea hotuba kama maelekezo, hasa kwa viongozi wetu, wanakuwa wanatukumbusha wajibu wetu sisi kama watendaji na watumishi wa wizara. Kwa hiyo sisi tutatoka hapa tukiwa na azimio moja kwamba tukatekeleze yote ambayo tumekumbushwa, na tutahakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa Watanzania.